Baada ya kumpeleka hospitali akagundulika ini limefeli, akapata dawa ambazo alitumia kwa wiki 2. Baadaye alianza kujaa maji tumboni, tukamrudisha kwa daktari Mawenzi, basi wakampima, wakamfanyia ultrasound, akapigwa na x-ray. Basi wakasema atatakiwa atolewe maji, wakamtoa maji lita 2.5, akapewa na dawa za kutumia kila siku. Baada ya hapo ana miezi kama 6 ikaisha. Juzi kama unavyoona tena limejaa tena, lilikuwa kubwa kuliko hapa. Ana wiki 2 sasa hivi tangia kutoa maji mengine tena tukatoa lita 2.5. Baada ya hapo hivi kuna uvimbe ambao upo kwenye kizazi. Daktari akasema kwamba vipimo vikashauri kwamba huo uvimbe unastahili kutolewa, ila kutokana na umri wa bibi, basi madaktari mwingine wa upasuaji akasema ni hatari sana kwa huyu bibi kwa sababu ule uvimbe unamsababishia damu nyingi kutoka, na hivi ini halifanyi kazi, tutahatarisha maisha yake kutokana na umri. Kwa hiyo akatuambia jinsi damu zikianza kumtoka damu tumpeleke hospitali, kuna dawa ambazo atapewa za kumsaidia. Kwa sasa hivi sasa ndo zile dawa zimeisha na mimi ndo hivyo sasa nimekwama.